Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaanza pamoja na mafanikio, lakini ziko changamoto. Niwapongeze sana kwa ile El Nino pamoja na kimbunga. Kwa kweli Mheshimiwa Waziri, mmefanya kazi kubwa sana. Kule kulikuwa hakuna mawasiliano mkoa wa Lindi na mkoa wa Dar es Salaam kulikata kabisa. Hongera sana Mheshimiwa Waziri, na ulionja testi ya wali ule wa pwani wa Kilwa. Uliona jinsi gani mama zako tunavyoandaa vyakula kule. Na kushukuru sana kwa hilo, ulijitoa kwa hali na mali. Serikali kwa kweli ilifanya kazi kubwa, kulikuwa hakuna jinsi. Hali ile ilikuwa mbaya, lakini yale mambo ni ya Mungu, si ya binadamu. Kulikuwa hakuna njia, ni lazima tufanye vile, lakini wananchi walifarijika kwa jinsi ulivyolichukulia kwa upekee. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaanza sasa na changamoto. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna changamoto kubwa. Barabara ya Kilwa, ukifika maeneo ya Mbagala kuna msongamano wa kutisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, yani barabara ile imezongwa, yani hakuna pa kupita. Kuanzia kipande cha Mbagala rangi tatu, tunaambiwa kila siku kuna upanuzi wa barabara ile au itajengwa kwa njia nne, lakini kuanzia Mbagala rangi tatu Kokoto mpaka Kongowe muda umekuwa mrefu sana. Wananchi wamefanyiwa tathmini kwa muda mrefu, hawajalipwa, lakini hata huo ujenzi wenyewe bado. Lakini ukiingia kwenye vitabu, huu mwaka wa tatu, daraja la Mzinga, barabara ya Kilwa, daraja la Mzinga, barabara ya Kilwa. Naomba Mheshimiwa Waziri, ukifika hapo wakati unahitimisha, uje uniambie lini barabara ile itaanza kujengwa, uniambie lini itaanza kujenga. Nataka commitment ya serikali sasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa nieleze kuhusu barabara ya Kibada Mwasonga mpaka Tumbi Songani. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii barabara ni ya kiuchumi. Kigamboni tumeipa ni eneo la kiuchumi ambalo lina viwanda. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara hii imeguswa tu kidogo, imejengwa sio kilomita 1, hakuna mwendelezo. Mvua hizi barabara ile ilikuwa haipitiki. Mheshimiwa Mwenyekiti, wenye viwanda kule Kimbiji kwa kweli wanaomba, yani wanaomba sana jamani, muwasaidie ile barabara ipitike. Lakini na wananchi nao wanapata shida usafiri, wanapanda bodaboda, wanapanda magari kwa gharama kubwa sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa pamoja na juhudi zenu za kuandaa kutusaidia kwa muda, lakini tunaomba sasa barabara ile ya Kibada Kisarawe tu Mwasonga mpaka Pemba Mnazi, lakini na Tumbi Songani. Mheshimiwa Mwenyekiti, wananchi wa Tumbi Songani wanahisi wao kama wako kisiwani, wanahisi wao kama hawana watu wa kuwasemea. Lakini sasa mimi leo Mheshimiwa Waziri naongea hapa kama mkazi wa Dar es Salaam na mbunge wa Dar es Salaam, nataka unipe commitment hapa leo hii, uniambie barabara ya Kibada Kisarawe tu Mwasonga mpaka Tumbi Songani lini itaanza kujengwa na kukamilika? Mheshimiwa Mwenyekiti, pia nizungumzie barabara ya kutoka Kongowe mpaka Mji Mwema. Barabara ile ni ya muda mrefu, imechakaa sana sana, lakini imekuwa finyu. Niombe serikali waangalie jinsi gani wa kuiongeza barabara hii. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara ya kutoka Mji Mwema Somangira Kimbiji mpaka Pemba Mnazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara ile isipoisha, vile viwanja vilivyokatwa kule Pemba Mnazi, wananchi wa kule watazidi kukaa, mji ule hautaendelea. Lakini barabara ikijengwa, hata wabunge hapa wapo wana viwanja kule Pemba Mnazi, lakini wanashindwa kufika. Wakiangalia wanaona kama wanapelekwa polini, lakini sio polini. Upori unakuja kwa sababu ya kukosa barabara yenye uhakika. Niombe sasa serikali iangalie wananchi wale. Wananchi wale wako kisiwani sasa, kwa sababu barabara ya Kibada kwenda Kisarawe tu kwenda Mwasonga mpaka Pemba Mnazi haipitiki. Barabara ya Mji Mwema kupita Somangira kwenda Kimbiji haipitiki. Sasa watu wao wataishi vipi? Niombe serikali waangalie barabara hizi kwa jicho la kipekee. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na changamoto hizo